Ndio.
Kajala na Harmonize bwana wametuchosha.
Ndio.
In short, mimi kama shabiki yao ni hoi wa taabani hapa nilipo, maana sijaelewa hasa nini kinachoendelea kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi, mara picha, mara nini, mara wameachana, mara wamerudiana. Na pia kinachotushangaza haswa sisi binadamu ambao tunafuatilia maisha yao, inakuwaje kama kweli lipenzi lipo, kwa nini wakatupostia zile picha za pete na sio picha mpya?
Ndio.
Kwa sababu tunavyojua couples wanapiga picha kila baada ya miezi 2 au mwezi mmoja au siku 3, lakini kwa hamna ile.
Kwa Kajala na Harmonize jamani, tuwaombee. Habari nilizonazo mimi, amenicheki Kajala mwenyewe akaniambia, Mai, nitakualika nikupe ukweli mtupu, lakini kuna mambo ameniomba kama mwanamke mwenzangu nimstahimilie.
Ndio. Sio
Yuko katika wakati ambao yani nafsi yake iko juu juu, nimstahimilie. Mimi kama mwanamke mwenzangu inabidi nimstahimilie.
Na wewe siku hizi umeanza friji lako limeanza kugandisha.
Nasubiri. Wapi? Mpya kabisa. Swali wakati unavishana pete nasikia walizima taa.
Sasa ilikuwaje? Au pete alivaa mwenyewe kwa kidole chake?
Kwani mfano tuzime taa hapa, yani inakuwaje? Si giza? Ndio hivyo.
Au pete alijivalisha mwenyewe?
Hapana, walivishana.
Au alivalisha mtu mwingine?
Sasa mengine nikikutana na Kajala. Kajala, niko tayari mama yangu. Utanikuta hapa Mama Design.
Kwa nini walizima taa?
Ama akupigie simu.
Kwa nini?
Jamani.
Aseme.
Ataniambia.
Kwa nini?
Kajala, naamini utaniambia kwa nini mlizima taa wakati wa kuvishana pete. Hivyo. Na nikikutana na Kajala, tukimaliza mazungumzo yetu, yes.
Tunamtafuta Harmonize. Sawa sawa.
Alafu tunakutana kama kawaida yetu.
Sawa.
Ndio.
Lazima tuje tuzungumze.
Of course.
Ya, huu ni mwezi wa Valentine, mwezi wa mapenzi. Tunaona kulikuwa na issue ya Kiredio na V ilikuwa inaendelea.
Ndio. Ndio.
Nataka tupitishe, wewe ni mmoja wa watu ambao ulimpigia Kiredio na ukawa umeongea naye.
Ndio.
Nataka kujua kwa ameshaachana au zilikuwa ni stories za mtandaoni.
Kujazia hapo pia, Kiredio alikuwa na safari ya Zanzibar, lakini pia inasemekana pia yuko Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Labda unasema Valentine inawezekana tukarudishiwa hivi mahaba kama kuna michezo hivi inafanyika.
Kiredio kwa bahati nzuri nilizungumza naye. Mimi napenda kuwa muungwana wakati mwingine napofanya kazi hizi, na kuna neno aliniambia mimi nikaelewa kwamba yupo kazini. Yeah, yupo kazini, na kama tulivyozungumza last week, kuachana na watu ni ngumu, haiwezekani.
Maana Kiredio hajui anaenda wapi.
Kama kuna lolote limetokea, labda kwa sababu ya kazi, lakini all in all, watu hawezi kuachana babu.
Sawa sawa.
Watu hawezi kuachana, ila inasemekana kati ya wale wadada ambao Kiredio anashuti nao, kati ya wale wadada kuna mmoja tayari anaishi na Kiredio kwa siri kinyumba.
Sio yule ambaye bwana yake akaja akaposti Kiredio, umekuja kuniumiza sana maana umechukua mwanamke wangu.
Nendeni kwenye kurasa wa Kiredio, angalieni zile caption, mtafahamu tu ni yupi. Yeah. Na nimwambie V, haya mambo ya
Kutengeneza content.
Content creator, haya mambo kitakukuta kitu kizito.
Content creator mgumu sana.
Unaona wale wadada vi? Unaona walivyo na showbiz? Wadada wametulia. Wadada wamesimama. Wadada wazuri.
Warembo.
Yaani kuna watu wadada wengine wanashindana mpaka na vimunyo.
Wana mishepu yao.
Vi cheza unakochezaga huyo vise sio mchezo. Huko kujicontent creatisha huko kutamkuta kitu.
Ni ngumu sana. Mimi nikurudishe kwa Kajala na Harmonize.
Ndio.
Imekuwaje wakatupostia picha za zamani? Wanataka tuamini nini labda?
Sasa sikaniomba ninyamaze, kuna kitu ataniambia.
Kwa hiyo friji lako limeanza kugandisha.
Kajala. Aligandishi we. Aligandishi. Aligandishi. Yaani jamani Kajala niite sasa hivi mimi napatikana. Sawa my dear.
Kesho asubuhi wewe ushakuja kutumwagia.
Yes. Sasa hivi tu, yani simu yake ikita hapa naambia nisubirini hapa hapa, naenda. Naenda, narudi na kuja kumalizia.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tubaki hapo.
Hivyo.
Friji lako kwa leo limegandisha.
Promise. Promise.
Friji lako kwa leo tumekubaliana limegandisha.
I am not a content creator. Mimi ni mtu wa kazi. Niaminini.
Sawa. Sawa, tumalize na hili la mwisho. Tumezungumzia msimu wa Valentine.
Ndio.
Na tukiangalia tunategemea vingi jamani, tunategemea kuona vingi kwa ndugu zetu, lakini hatujaona.
Ndio. Yeah. Nini tena?
Watu wanasema kuna vitu vinaendelea chini kwa chini.
Ndio. Sema.
Tasutwa mimi.
Ndio.
Tasutwa lakini.
Ndio. Nini? Kuhusu watoto wa Diamond kwamba wanazidi kuongezeka na yule mwanamitindo wake aliyetieni.
Ndio.
Diamond ana watoto wengi wazuri na ana uwezo wa kuwalea. Kwa hiyo hamna neno. Yeah. Mtoto wa kiume yule, mama anaye, dada yake yupo. Yeah.
Lakini sasa tujue nani hapo?
Ndio.
Tujue yule, tujue yule.
Wote wake.
Wote.
Wote wake.
Yule Muislamu.
Kule mapenzi yamekolea nazi.
Na nasikia bibie pika pakua.
Ha?
Tasutwa mimi. Muda wa kusutwa hata sitaki tuwepo wote.
Naam. Na.
Tumalizie na hili la uzushi, lakini kuna namna kama hatuwaelewi A-list ndugu zako venye wanatazamana, yani tukimtazama Wolper, tukimtazama na Kajala, kuna namna kama kuna kitu sio vibaya, hatutaki kutafsiri vibaya, ila tunatamani uzungumze kwenye jicho lako, unaona kuna nini hapa kati?
Na. Na. Ndio. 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 Kwenye A-list nikiangalia kwa haraka haraka kwa macho yangu ya kazi naona kabisa kiukweli pale Kajala na Wolper kuna kazi nzito.
Na ndio maana Aunty Ezekiel akapitishwa katikati pale, wasije wakashikana mashati.
Alafu akia mama tena wasije wakashikana mashati, kwa sababu alikotoka Wolper ndio kaingia Kajala, na Kajala kaingia miguu miwili.
Okay.
Akitoka wiki hii, wiki ijayo anarudi tena, akitoka mwezi huu, mwezi ujao anarudi tena.
Anarudi tena.
Yani bila Kajala Harmonize bwana.
Harmonize afanye kitu.
Kwa hiyo ile hali katika hali ya kiubinadamu tu lazima Wolper pia inamfikirisha. Tunaweza tukasema Wolper anisamee, Wolper ana maisha yake, ana mahusiano yake sawa, lakini tunakumbuka tu alikotoka kipindi anamuita Harmonize Raj.
Ana nini? Raj.
Ya hatujasahau, si unajua hatujasahau.
Ndio, na hatuwezi kusahau kwa sababu mafriji yetu hayagandishi, kwa hiyo vitu vyote tunaviona tu vinaelea.
Yes. Kwa hiyo hata kwenye kusiti pale kwenye A-list unaona kabisa kuna mvutano fulani hivi, hasa jambo linapokuja kutoka kwa Kajala kwenda kwa Wolper au kwa Wolper kwenda kwa Kajala. Hata jinsi ambavyo wanachanganua ya, na inawezekana kabisa inawezekana kabisa pale wote wakawa wamekaa wake wenza watupu pale, inawezekana kabisa 100% in one. Lakini mwisho wa siku we are all African, African woman, love at the first sight.
Hawajuani.
Kwa na wewe unawajua, inawezekana.
Mi sitaki kuingia kwenye hilo swala.
Good enough, kila mtu alikuwa na maisha yake, kila mtu alikuwa na maeneo yake, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kukutana, lakini ndio hivyo inakuja kwamba haya ndio maisha na sisi ni binadamu, ipo siku tutakutana na wale wamekutana, lakini show yao ni nzuri, wanafanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na tunaipenda.
Namuona Aunty Ezekiel ndio.
Kuna namna wanaongea ukweli. So, anti kafanya nini inaitwa surgery ya lips. Inakuwaje jamani? Mbona anti alikuwaga mrembo tu. Ni role model wangu by the way.
Bado mrembo.
She's very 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 cute.
Okay.
Nampenda sana.
Bado mrembo mpaka leo. Mimi alinihakikishia kwamba mdomo wake ni mzuri, lips zake ni nzuri. Kwa hiyo tuchukue kutoka kwake.
Mdomo kaka kuna nyuki.
Unajua inawezekana pale labda kama ni kweli alifanya surgery, inawezekana pale alikuwa labda hajapona, maana unaona pale ndo alikuwa kwenye treatment. Kweli mdomo ulikaa upande kidogo, wengi wasema lips kama za nani, lips kama za nani. No, to take a while, tumsubiri yeye mwenyewe.
Tumuone.
Atatoka tu, atazungumza.
Sawa, tukija Maimartha Design, hii ni msimu wa Valentine. Kuna kuwaga na zile ofa zetu.
Asana.
Nazisubiria nizisikie hapa.
Kabisa kabisa. And kuanzia kesho tutakuwa busy busy kupambana na oda za Dar, oda za Arusha na yote hii kwa ajili ya msimu wa Valentines.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu, na pia tutakuwa na mavazi maalum kwa ajili ya Ramadhani, wale ambao mnapenda kwenda na fashion, lakini pia hatujawasahau mtavaa kifashion, lakini kichwani pia Mtastirika.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Mimi niseme asante sana.
You are welcome.